Habari, kwa majina naitwa Dr. Nasria Nassor, ni daktari mbobezi wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi. Kama ulipitwa na somo lililopita, tafadhali bonyeza suggestion hapo juu na usisahau kusubscribe. Leo ningependa kuongelea kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Tutaangalia vitu mbalimbali kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi ni saratani ambayo inasababishwa na virusi ambavyo vinaitwa HPV ambavyo vinaenda kushambuliwa kwenye shingo ya kizazi. Na hii saratani ya shingo ya kizazi inakuja, tunaita biphasic, inatokea umri katika miaka, inatokea mara mbili. Kuna kipindi cha miaka kuanzia 35 mpaka miaka 40, na mara ya pili inaweza ikatokea baada ya menopause miaka 60 na kuendelea. Kwa hiyo huyu kirusi ambao unasababisha saratani ya shingo ya kizazi ana variety tofauti tofauti, ambapo kuna wale baadhi ya aina ya hawa HPV ambao wanaitwa Human Papillomavirus namba 16 na namba 18, hawa tunasema ni oncogenic ambao wanasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Na mwanamke yoyote anaweza akapata katika lifetime ya huyu mwanamke anaweza akapata hivi virusi vya HPV, lakini kutokana na kinga yake ambayo alikuwa nayo, basi kinga yake inasaidia kuwatoa hawa, kuwa remove hawa virusi kutokana na kinga yake iko thabiti. Lakini kama kinga haiko thabiti, basi hawa wadudu wataendelea kushambulia na baadaye kuja kubadilika kuwa hatari na kusababisha kansa ya shingo ya kizazi. So ningependa watu mjue kwamba hawa wadudu ambao wanasababisha saratani ya shingo ya kizazi
Ili kuweza kusababisha maambukizo au kuja kuonekana baadaye kwamba huyu mtu ana saratani ya shingo ya kizazi, kuna kitu kinaitwa natural history ya huu ugonjwa. Wadudu wanashambulia kwa, sio kwamba ukipata pale pale basi hiyo saratani utaipata kwa muda huo huo. Kuna kipindi ambacho utaishi cha maisha takriban inaweza ikafika hata miaka 15. Huyu mdudu anaendelea kushambulia. Kuna mabadiliko ya kisayansi ya kikemikali ambayo yanatokea katika mwili wa huyu mdudu, huyu kirusi, ambao baadaye sasa ndo wanakuja kubadilika na kuleta hiyo saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo tutaangalia baadaye vitu hatarishi ambavyo vinaweza vikatuletea sababu za kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Okay, sasa naomba tuangalie vitu hatarishi ambavyo vinaweza vikatuletea mtu kupata risk ya kuweza kupata hawa wadudu au virus wa kusababisha saratani ya shingo ya kizazi ambao wanaitwa Human Papillomavirus. Kama tulivyoona, tumeona causes au sababu ni hao wadudu virus. Sasa tunapataje, tukiwa katika hatari gani ambao huyu mdudu tunaweza tukampata? Kwanza, sababu ya kwanza tukisema kwamba huyu mtu ameanza kujamiana katika umri mdogo, umri mdogo kuanzia miaka 9, early sexual intercourse. Kwa hiyo huyu akianza kujamiana kwa umri mdogo, basi anahatarisha kwenda kuacquire huyu mdudu ambaye anaitwa HPV. Pia huyu mtu akiwa anashirikiana mapenzi na mtu zaidi ya mmoja, mwanamume zaidi ya mmoja, inawezekana ukapata, ni hatarishi kwa sababu tumesema huyu HPV anaingia kwenye mwili wa mwanamke kwa njia ya kujamiana. Basi ukiwa na zaidi ya mtu mmoja, watatu, wanne katika maisha yako, basi riski inakuwa kubwa sana kuweza kupata huyu kirusi cha aina ya HPV. Pia sababu nyingine ambayo hatarishi zinaweza kusababisha kupata kirusi cha HPV ni wale ambao wanawake wanatumia majira, vidonge vya majira aina ya COC, Combined Oral Contraceptive, ambayo kidonge hichi cha majira kina combination ya dawa mbili, ambayo dawa moja inaitwa estrogen. Estrogen imeonekana ina sababu kubwa sana kuweza kumsababisha huyu mdudu kuendelea kuwepo katika sehemu ya uke wa kwenye shingo ya kizazi ya mwanamke. Kwa hiyo hii estrogen inaenda kuisababisha inaenda kumsaidia yule mdudu aweze kukaa pale katika shingo ya kizazi ambayo kile kieneo cha katikati kinaitwa transformation zone. Kwa hiyo hii sehemu ni rahisi huyu mdudu kuja baadaye kubadilika na kuwa kansa ya shingo ya kizazi. Pia sababu nyingine hatarishi wanasema kuzaa watoto wengi, tunaita multiple mimba za pregnancy, zile ambazo zinafika mpaka saba watoto nane, risk pia inaongezeka ya kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu tumeona mtu akiwa mjamzito basi mwili wake unakuwa unajiexpose kwenye Mtu akiwa mjamzito mwili wake unajiexpose kwenye hivi vichocheo vya homoni aina ya estrogen. Kwa hiyo inakuwa nyingi sana, na tumeona kwamba hii estrogen pia inamsaidia huyu mwanamke aweze huyu mwanamke ambao alipata kirusi cha aina ya HPV kuweza kupata maambukizo ya saratani ya shingo ya kizazi. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi pia ambayo ni sababu hatarishi, wanasema pia uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara pia umeonekana pia una associate au unahusika kabisa katika kupata maambukizo ya saratani ya shingo ya kizazi. Sasa baada ya kuona hizi sababu hatarishi ambazo zinaweza zikasababisha saratani ya shingo ya kizazi, basi naomba tuangalie kama mtu ashapata sasa saratani ya shingo ya kizazi, je, ni dalili gani ambazo huyu mwanamke ataweza kuzionyesha kujua kabisa huyu sasa hivi ana saratani ya shingo ya kizazi?
Okay, sasa tuangalie dalili ya mtu ambaye alipata saratani ya shingo ya kizazi. Kuna dalili zifuatazo ambazo ukiziona wewe mwanamke, tafadhali kuwa na caution kidogo, ujijue kabisa unaweza ukawa kwenye hatarishi ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Dalili ya kwanza, huyu mwanamke kwanza anatoka maji maji,
yanakuwa kidogo yana harufu machafu, yanakuwa yanaanza kutoka, yanakuwa yana harufu kali kweli. Kwa hiyo hebu anza kujifikiria. Alafu kitu kingine tunasema contact bleeding, either wakati wa kujamiana, baada ya kujamiana tu unashangaa damu inatoka. Angalia kwanza, jiweke kichwani, yani anza kujisuspect kwamba unaweza ukawa umepata saratani ya shingo ya kizazi. Au wengine wale wanajisafisha, lakini haturuhusu kisayansi kwamba ujisafishe. Kuna wengine tu labda amejiweka kidole anajisafisha, unashangaa bleeding hiyo inatoka.
Kwa hiyo wewe ukishaona hiyo hali, kuwa makini sana, uende hospitali ukaangalie, inawezekana umepata saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo hizi ni dalili kuu mbili ambazo zinatokea kama mtu umepata maambukizo ya saratani ya shingo ya kizazi. Na pia nyingine inaweza ikawa yani bleeding ambazo haieleweki eleweki. Inaweza kama usiwe na contact bleeding, lakini katikati hapo unaweza kushangaa tu unapata vidamdamu vinatoka toka. Wengine wale ambao saa nyingine walishamaliza kupata hedhi zao, tunaita postmenopausal bleeding. Mtu tu anaanza kuona siku zake. Kwa hiyo wewe mwanamke ambao ushapita siku zako za kuona damu yako ya hedhi, alafu unakushangaa unakuja unaipata, kuwa curious kidogo, wae hospitali ukaangalie shida ni nini. Inawezekana ukapata saratani ya shingo ya kizazi.
Sasa wewe mwanamke, kama umekutwa una hiyo saratani ya shingo ya kizazi, matibabu yake yapo, lakini kama umewahi mapema. Tunasema saratani ikianza ile grade za
awali kabisa, basi wewe matibabu yatapatikana na watu wanapona kabisa, stage 1, stage 2. Na kama tulivyoona hizi dalili mpaka kuja kupata dalili, ina maana hii saratani imekaa muda mrefu, yani huyu mdudu amekaa muda mrefu mpaka kuja kusababisha hiyo saratani. Kwa hiyo ukishaanza kuona hivyo, tafadhali wahi hospitali kama tulivyosema, ili upate matibabu kwa haraka, ili uweze kutibua ile tatizo. Kwanza kabisa kuna ile matibabu tofauti tofauti ambayo kuna nyingine wanafanya cryotherapy, tiba mgando unapata inasaidia, lakini kwa zile ambazo saratani ambayo sio ile ambayo iliyojitokeza kabisa. Kuna ile saratani ambayo ipo ndani, unaweza ukaiona kwa kufanya ile screening ambayo tunaita VIA. Watu wengi wanazifanya sasa hivi wa ambao wanajua, na especially watu wa mjini ambao wanapata taarifa kuhusiana na hizi saratani ya shingo ya kizazi, lakini kuna wengine wako vijijini huko, wako mikoani, hawana taarifa yoyote kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Utakuta mtu anakuja kwenye stage ya mwisho kabisa, kwa hiyo hata treatment yake inakuwa ni shida. Na kama pia imetokea kwa stage za kwanza, stage 2, stage 3, matibabu yapo ya saratani ya shingo ya kizazi. Ukienda pale Ocean Road kuna mionzi ambayo mionzi na tiba ya kemikali utapata na saratani yako itaisha kabisa. Na kama hautafata masharti pia inaweza saratani ikaja ikajirudia tena. Kwa hiyo nahisi kama mtu ukipata, kwa hiyo tafadhali wahi hospitali ukafanyiwa uchunguzi zaidi, waone shida ni nini ili uweze kupata matibabu kwa haraka. Okay, nikukaribishe katika somo jingine. Kwa jina naitwa Dr. Nasria Nassor kama nilivyojitambulisha awali. Pia nakukaribisha katika hospitali yetu ya Royal Polyclinic. Madaktari wa wanawake tupo na tutakusaidia pale utapopata changamoto yoyote, kama tulivyokuwa tumetoa taarifa au tumetoa somo kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi, sababu zake na dalili zake ni zipi. Kwa hiyo ukiona usisite kuja katika hospitali yetu ya Royal Polyclinics ili tukufanyie uchunguzi na ikiwezekana tukupe direction za kuweza kupata matibabu.